Pamoja tumeshirikiana. Mimi nataka kuwapa tu imani. Dunia imejaa changamoto, na waandishi wa habari, mimi nilipokuwa waziri wenu zamani hizo, wala hamkuwa wengi, na Shihata alikuwepo. Nyewe wengine mnajua Shihata. Kwa hiyo mimi nilikuwepo Shihata wakati huo, lakini sasa mmejipanua, na sio tu kujipanua, mnaelimika, sio tu mapapalazi, lakini mnasoma. Kwa hiyo mimi nachoombeni waandishi wa habari, hakuna kukata tamaa. Kila mtu anatafuta namna ya kuweza kujikuta anachangia nini katika taifa lake. Nyie mnachangia kuleta umoja, mnachangia kuleta amani, mnachangia kuleta maeleo, elimu kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo hii kazi si ndogo. Sasa changamoto hapa ndugu yangu Saidi hapa wamesema yote, hawakusema wanachosema hapa, tunawezeshwaje, si ndio hilo? Ndio hicho tu. Mmezunguka Kilimanjaro na Mount Meru mpaka mnarudi tu hapa. Kitu wanapojiuliza tunawezaje kwenda kupeleka taarifa hizi huko kunakopaswa kwenda. Nadhani hilo ndio kubwa. Sasa sisi tunasema taasisi ya takwimu ni moja tu, lakini taasisi ya takwimu ina mambo mengi. Mkifahamu vizuri taasisi hii pamoja na ile ya Zanzibar, wana kazi karibu wakati wote. Maanake takwimu ukizipokea ukaziweka kama tulivyokuwa tunafanya miaka yote, zinakaa kwenye mashelfu tu, haziendi kwa watu. Sasa hili sio sahihi. Maisha ni takwimu. Hata ukiwa nyumbani kwako ni takwimu. Una senti ngapi leo ufanye naye senti ngapi, ni takwimu. Kwa hiyo nyinyi mtumie nafasi hii ya takwimu kuweza kupiga hatua mbele, si kwa ajili yenu peke yenu, pia na kwa manufaa ya taifa. Taifa likiweza kupewa taarifa kila wakati, tunafanya nini, hichi nafanya nini, ni taifa lenye afya. Kuna mara nyingi utakuta wengine wanafanya uzushi. Kuna ndugu yangu mmoja hapa akasema tuliwapendelea sana wanasiasa, hatukwenda huko, ingawa mimi mwanasiasa sikwenda huko, hatukwenda huko. Tulikuwa na nyinyi zaidi kuliko mtu yeyote, na sisi tunataka muwe katika level ya kuelimika vizuri sana. Waandishi wa habari wenye heshima kabisa, unatoa taarifa dunia nzima nasoma. Sasa hiki ndio nasema mitandao hii inakuwapelekea duniani kote. Kama ndivyo hivyo, ni vizuri na nyinyi mkajiendeleza si tu darasani, lakini hata kutafuta habari zaidi za maana. Hicho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kwa kushirikiana na sisi toka mwanzo. Mimi nilipoanza kazi ya sensa tulikuwa na nyinyi, na hakika mimi nitamaliza na nyinyi. Maana ni kesho kutwa tu nitamaliza na nyinyi, lakini tunawatamani sana na kutaka kuona credible clubs za waandishi wa habari katika nchi yetu. Tumefanya karibu mikoa kanda zote, nafikiri bado moja tu, lakini tunawapongeza, mmekuwa watulivu wakati wote tuko na nyinyi, mmekuwa watulivu sana. Hatukupata skando yoyote ya taarifa za habari za takwimu zetu toka tumeanza, na hiyo kwetu ni heshima kubwa kwa waandishi wa habari.
Wakati tunaandaa mkakati wa uhamasishaji na uelimishaji wa jamii katika sensa, ule mkakati kabla Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajauzindua, kwa sehemu kubwa tulifanya kazi na viongozi wa tasnia ya habari. Kwa hivyo kile ambacho tunakitayarisha sasa, tunakitekeleza sasa hivi, pia tulikifanya pamoja na nyinyi, na tukakizindua pamoja na nyinyi, na tukakitekeleza pamoja na nyinyi. Na sasa hivi tunaendelea, baada ya kupika kile chakula tunakipakua chakula ili jamii ifaidike. Na sisi na nyinyi bado tuko pamoja, na ndio maana mama Mheshimiwa Kamisa akasema tutaendelea pamoja na nyinyi mpaka tutakapomaliza hatua hii. Kwa hivyo tulitayarisha, tukapanga, tukahamasisha, tukahesabu, tukatoa matokeo, na sasa tunasambaza na kuwasilisha matumizi ya matokeo pamoja. Kwa hivyo tunakushukuruni sana kwa uzalendo wenu na kazi kubwa mliofanya. Na tunatarajia na kwamba hapa tulipomaliza, tulipobakia, Tutamaliza nanyi vizuri sana. Mna mchango mkubwa ambao mnautoa waandishi wa habari. Mnaelimisha, mnaadilisha, lakini vile vile mnakosoa. Tatizo linapokuja tu pale ambapo unapokosoa alafu una muonesha kidole mtu pale, sasa kwa alikuwa hana uvumilivu ndio mnaanza kukizana naye. Lakini kuna njia nyingi sana za kuelimisha, za kukosoa, za kuadilisha bila kumuonesha mtu kidole, lakini jamii ikapata ujumbe uliokusudiwa. Mwalimu mkufunzi ametueleza mengi ambayo tumesema. Tokea jana tupo hapa, tumeelezwa kuhusu matokeo ya sensa ya Tanzania kwa jumla, lakini vile vile tumeeleza matokeo ya sensa ya mikoa yetu mitatu. Tumeelezwa vile vile uwasilishaji wa matokeo ya sensa kwa njia ya kijiografia na kutumia ramani. Tumeelezwa kuhusu mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa, lakini vile vile tumejifunza jinsi ya kuandika taarifa za kitakwimu kwa usahihi. Sisi waandishi wa habari tuna jukumu kubwa la kuelimisha. Na tunaanza wapi sasa katika kuelimisha jamii? Ni hapa kwenye matokeo ya sensa ya watu na makazi. Kwa hivyo tuna kazi kubwa sana ya kutoa mchango mkubwa ambao utaimarisha uchumi na hali ya maisha ya wananchi wetu. Tunaelewa wengine au wengine wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini uandishi wa habari kama ualimu na udaktari ni kazi ya wito. Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuambia, kwa kweli nyie mna nafasi kubwa ya kubadilisha jamii, kwa sababu uandishi wa habari tunaiona miguu mitatu, tunaambiwa ile nguzo tatu za serikali zile ambazo zinaonekana. Kuna nguzo ile ya sheria, mahakama, kuna nguzo ya utendaji, lakini kuna nguzo ya bunge, lakini kuna nguzo moja ambayo haionekani, nayo ina kazi kubwa, ni hii ya habari, ambao mchango wake ni mkubwa, ni silent fighters. Inawezekana kwamba wengine hawa appreciate, lakini sisi tunajua, na ndio maana tukatoka tumeanza weza katika makundi, weza katika klabu, redio za jamii, magazeti, television. Sisi wenzetu ni nyinyi, na tunawashukuruni sana kwa kazi nzuri. Tumeelimishwa. Kwa hivyo sasa sisi tugeuke kwa walimu kwa ajili ya wengine, ili lengo ambalo tulokusudia kwamba wananchi yaweze kuwafikia matokeo haya, lakini wayatumie katika kupanga na kufanya maamuzi na kubadilisha maisha yao yawafikie. Lakini nani atawafikisha kwa wingi, kwa urahisi na kwa usahihi? Ni nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kwanza waandaaji kwa kunipa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika kufunga. Niwashukuru viongozi wa Press Club za mikoa hii mitatu, lakini niwashukuruni na nyinyi kwa utulivu wenu. Sisi tunaahidi tutaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi, na tuna matarajio makubwa kwamba matokeo haya yatawafikia wananchi, kwa sababu kama tulivyofanikiwa kwa pamoja kuelimisha kuhusu sensa, tukashiriki katika kuhesabu, naamini kwamba mko tayari katika kuhakikisha kwamba jamii inafaidika na matokeo ya sensa.
Naomba niahidi kwa niaba ya wenzangu Kwamba kweli pamoja na mambo yote, pamoja muda mfupi, mambo ni mengi, lakini mmetusaidia sana kuelewa zaidi masuala ya sensa, masuala ya takwimu na matokeo ya sensa ambayo tuliifanya wote mwaka jana kwa ushirikiano mkubwa. Sasa tutaenda kutumia maarifa tuliyopata katika siku hizi mbili katika kuhakikisha kwamba kwa kweli hili gurudumu tunalisukuma mbele kwa weledi zaidi. Kwa hiyo niahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba matokeo mtayaona, na nafikiri mmeshaanza kuyaona, kwa sababu siku hizi habari haisubiri kesho, ni leo hii hii, ni hapa hapa, mambo ni fasta fasta. Kwa hiyo tutatumia vizuri hizi haya maarifa tuliyopata katika siku mbili hizi katika kuhakikisha kwamba sasa masuala ya sensa, matokeo yake tunapeleka kwa wananchi kwa jinsi ambavyo tumedhamiria na tunaona inafaa.